Mstari wa 24 hata wa 28 tutasoma pamoja. Utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani aliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Maana wajitengao nawe watapotea, umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Nami kukukaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu, niyahubiri matendo yako yote. Amen. Amen. Tufungue vitabu vyetu ukurasa wa 250. Ukurasa wa 250. Wapendwa katika Bwana, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu hali tukiwa tumenyenyekea. Ungamo namba 4. Kwa pamoja tuungame tukisema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwako twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa tumesimama hapa mbele za uso wa Mungu Mtakatifu, tuungane kwa pamoja tukikiri imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu ulimwenguni kote, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Basi ninawasalimu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na zaidi nina kila sababu na heshima kubwa sana mbele za Mungu kunipa neema ya kusimama mbele zenu asubuhi ya leo. Sina haja ya kujitambulisha, mimi ni mtoto wenu, mimi ni msharika mwenzenu, naitwa Mwinjilisti Rachel. Lakini asubuhi ya leo Mungu amenipa neema ya kusimama mbele zenu asubuhi ya leo kwa makusudi kabisa na kibali cha Mungu ili kujifunza juu ya sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika somo ambalo nimeliandaa siku ya leo, Mungu Roho Mtakatifu amenipa kichwa kinachosema badilisha namna unavyoona juu ya fungu la kumi kama sadaka. Badilisha namna unavyoona juu ya fungu la kumi kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tunaweza tukajiuliza fungu la kumi ni nini? Tumezoea kusikia fungu la kumi, tumezoea kumtolea Mungu fungu la kumi. Na zaidi mimi sio mhubiri wa kwanza Mungu anasema moyo wa upendo ndio moyo anaouangalia pale unapomtolea sadaka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hata sadaka yako ya fungu la kumi unayoelekeza mbele za Mungu asubuhi ya leo, Mungu anatazama moyo. Mungu hatazami kiasi cha ile sadaka uliyoitoa. Mungu anatazama ule moyo umeuelekezaje mbele zake. Unaweza kweli ukauza ukamtolea Mungu fungu la kumi zuri sana, lakini kama ukutoa katika moyo wa upendo, ile sadaka yako itakuwa imekwenda bure. Kwa hiyo kabla hujanyanyuka na kuinua miguu yako kusogea mbele za Bwana, hebu angalia moyoni mwangu, hii sadaka ninayomtolea Mungu ninaitoa katika moyo wa kupenda au inatoa tu kwa vile nimeshazoea kuna habari ya fungu la kumi, au kama umeshazoea matangazo tunatoa fungu la kumi, unaenda tu. Bwana kwa Mungu, kaa, jitafakari, jikague, mwambie Yesu, sasa nainua miguu yangu kukutolea sadaka ya fungu la kumi, moyo wangu ukoje? Moyo wangu umekaaje mbele zako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma kitabu cha Mithali 3:9-10. Na wakitaja haraka haraka, Mithali 3:9-10 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tumheshimu Bwana kwa mali alizotupa, maana vitu vyote tulivyo navyo si vya kwetu, ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe jinsi ulivyo ni mali ya Bwana. Hivyo ulivyo sio wewe, hivyo jinsi ulivyo unavyojiona, mtu wa Mungu. Wewe ni mali ya Bwana, pamoja na vile vyote Mungu alivyokupa ni mali yake. Kwa hiyo sasa Mungu anasema tumuheshimu kwa vile alivyotupa. Hebu tumuonyeshe heshima ya kwanza kwamba kweli kama Mungu isingekuwa wewe, mimi nisingekuwa hapa nilipo. Mimi nisingekuwa na baraka za mali nyingi ulizonipa. Mimi nisingekuwa na watoto wazuri ulionipa. Mimi nisingekuwa na kazi nzuri na cheo kizuri hiki ulichonipa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Na anasema kwa malimbuko ya mazao yako yote ndipo ghala zako zitakapojazwa. Kwa ajili ya yale malimbuko utakayomtolea Bwana, ghala zako zitajazwa, na sio kujazwa tu, zitajazwa na kusukwasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukasema kwenye fungu la kumi ukamtolea Mungu kiasi cha mshahara wako unaopokea, ukapeleka kwa Bwana, unaweza ukapungukiwa. Na mara nyingi shetani ametufunga katika eneo hilo, kusema kwa mshahara wangu nikipokea, kuna moja mbili tatu, kuna ada ya watoto, kuna kodi ya nyumba, kuna afya, familia yangu haijakaa vizuri, chini namtolea Mungu, hiyo hela itapungua. Mtu wa Mungu, pale unapomjaribu Mungu kwa njia ya sadaka na fungu la kumi, ndipo Mungu anapofungua milango zaidi ya baraka. Ndipo utakapoinuliwa na Bwana, ndipo utakapoongezwa viwango vingine vya kazi yako unayoifanya na mshahara wako kuwa wa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema tuheshimu Bwana kwa mali zetu zote, kwa maana kumheshimu kwa mali zetu ndipo tutakapozidishiwa na kubarikiwa. Soma kitabu cha Kutoka 29:19. Hapa tunaambiwa sadaka ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako uyalete na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Malimbuko yako yote unayoyapewa katika nchi ukaayo, unaambiwa inua miguu yako uyaelekeze na kuyaleta nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Haleluya wa Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sana. Yale malimbuko ya mambo tunayoyapata katika ulimwengu na maisha haya, hebu kile kiasi sio cha kwetu sisi, kile kiasi ni cha Mungu, na mara nyingi tumemwibia Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tumepigwa bila kujijua kwa ajili ya kumwibia Bwana. Magonjwa yameandamana na familia zetu kwa ajili ya kumwibia Bwana. Fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ile sehemu ya kumi ya mapato yetu. Andika Kumbukumbu 26 mstari wa 2. Naomba tutasoma hapo. Andika, itakusaidia.
Ila baadaye utasoma ule yule unayeandika Kumbukumbu 26 mstari wa 2 na Kumbukumbu 28 8, Kumbukumbu 28 mstari wa 8 inasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako, naye atakibariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumtolea Mungu fungu la kumi, ndani ya fungu la kumi kuna ahadi ambayo Bwana ametuahidi sisi wanadamu, na ahadi yenyewe Mungu aliyotuahidi ni baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Baba, unaponyoosha mkono wako kumtolea Mungu fungu la kumi, jua kwamba nyuma yake kuna baraka ambazo zinaandamana na maisha yako na nyumba yako na familia yako. Hautabaki jinsi ulivyo, hautabaki jinsi ulivyo. Hata asubuhi ya leo unapoenda kumtolea Mungu, hautabaki jinsi ulivyo. Kazi yako, maisha yako, biashara yako, elimu yako, watoto wako mashuleni, hawatabaki jinsi walivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na anasema atakunyoshea mkono wake, atakubariki. Kristo atanyoosha mkono wake, atakubariki. Wapendwa katika Bwana, tumtolee Bwana sadaka ya fungu la kumi, maana kuna ahadi ambapo Bwana ametuahidi nyingi sana. Kuna kuinuliwa ambapo Bwana ametuahidi. Kuna kuponywa magonjwa ambapo Bwana ametuahidi kwa njia ya kutolea sadaka ya sehemu ya kumi. Fungu la kumi ni sadaka yenye kiasi. Fungu la kumi ni sadaka yenye kiasi chenye tofauti, ambacho hicho kiasi kinatofautiana kulingana na jinsi Mungu anavyotubariki. Kila mtu aliyekaa mahali hapa na jinsi Mungu anavyombariki. Na ukiamua kumtolea Mungu fungu la kumi, kila mtu atamtolea kwa kiasi, tena kwa njia tofauti tofauti. Kuna ambayo yamkini kwenye biashara yake anaweza akamtolea Mungu fungu la kumi shilingi 10,000. Kuna mwingine kwenye mshahara wake labda ni milioni 1, anaweza akasimama akamtolea Mungu kiasi cha ile milioni 1, sehemu ya kumi ambayo iko ndani ya ile milioni 1. Kwa hiyo kila mtu atamtolea Mungu kwa kiasi chake, ingawa sadaka ya fungu la kumi ni sadaka ambayo ni ya pekee, ni sadaka ya kiasi tofauti na sadaka nyingine tunazomtolea Mungu. Sadaka tunazomtolea Mungu ambayo sio fungu la kumi ni sadaka ambazo tunazitoa kwa hiari, tunazitoa kwa jinsi tunavyopenda. Tunaweza tukajipangilia kumtolea Mungu shilingi ngapi leo kwenye ahadi, kwenye mfuko wa elimu, kwa kusaidia watoto yatima, wajane. Unaweza ukajipangilia nimtolee Mungu sadaka kiasi gani, tena ukaipimia ile sadaka. Lakini sadaka ya fungu la kumi haipimiwi, tayari imeshawekwa kiasi chake cha kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote zinaitwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ambazo ni za kiasi cha pekee ni fungu la kumi tu. Fungu la kumi ndilo lenye sadaka ya kiasi tu. Biblia unaweza ukawa umebarikiwa ng'ombe 10. Katikati ya zile ng'ombe 10 ukamtolea Mungu sadaka ya ng'ombe mmoja. Ili ni kwamba ni sehemu ya kumi ya Mungu ya vile alivyokubariki au zile ng'ombe alizokubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaweza ukawa umebarikiwa magunia Mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kumtolea Mungu fungu la kumi, tujue kwamba tumemheshimu Bwana, ndio maana tumesogea kwake kumtolea sehemu ya fungu la kumi na kumwambia Mungu, wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni namna unavyomheshimu Mungu wako, ni namna unavyomheshimu Mungu pale unapotolea Mungu sadaka ya fungu la kumi, ni namna unavyomwambia Bwana, umenifanikisha, umenibariki, vyote nilivyo navyo Yesu ni wewe umenibariki. Isingekuwa ni wewe Bwana, nisingekuwa na magari na nyumba na kazi nzuri na biashara na mashamba na mifugo mingi niliyo nayo Bwana. Kwa hiyo moyo wako unamwadhimisha Mungu kwa njia ya kumtolea sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mimi siwezi, naweza kumwambia Mungu, mimi siwezi kukurudishia kwa yale ambayo umenipa. Unapomtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi, unamwambia Yesu, siwezi kukurudishia chochote kwa vile ulivyonibariki navyo. Na kwani ukiangalia na ukitathmini, hatuwezi kumrudishia Mungu kitu chochote kwa vile vitu ambavyo Mungu ametubariki kwavyo. Hatuwezi, hatuwezi. Hata kama wewe ni bilionea wa namna gani, hauwezi ukamrudishia Bwana kitu chochote zaidi ya kutoa kile kidogo tu ambacho kimewekwa maagizo na Mungu mwenyewe kumrudishia heshima na utukufu. Kiangalia fungu la kumi ni kitu kidogo sana, sio kwamba ni mihela, yaani ni vitu vikubwa vya kumtolea Mungu mpaka vya kushangaza. Yaani kwenye sehemu ya 10 wewe unabaki na 1 mpaka 9, lakini kile kimoja cha 10 unampa Bwana tu, hataki kingi, na wala sio kwamba ana shida navyo, bali anakupima moyo wako ukoje mbele yake. Moyo wako unamheshimu vipi? Moyo wako unamwadhimisha kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ana shida na mafungu yetu ya 10, maana hata mafungu ya 10 tuliyo nayo, vitu tulivyo navyo, anasema ni mali yake. Sasa kama ni mali yake, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, leo fungu letu la 10 analihitaji la kazi gani? Anatujaribu. Mioyo yetu ina shukrani mbele zake anapotubariki. Mioyo yetu inarudi kwake na kumwambia asante. Mioyo yetu inamwadhimisha na kujua hakika kama sio Bwana mimi nisingekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu tujitambue. Hebu tuamke katika ule usingizi tuliolala. Tumemwibia Mungu vitu vingi sana. Tumefanya wizi mkubwa sana katika eneo la kumtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi. Tumekuwa wezi. Tuongee ule ukweli tu siku ya leo, tumekuwa wezi. Tumemwibia Bwana. Na tunasema ya kwamba tumeokoka, lakini tumeokoka lakini bado nyuma sisi ni wezi. Wezi wa sadaka ya fungu la kumi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme kwamba tumeokoka tu. Tukisema tumeokoka turudi nyuma tujikague na vitu vyote tunavyovijua na vilivyotuzunguka. Kwa hiyo watu wa Mungu, kumtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi ni heshima mbele za Bwana. Na sio kwamba ana uhitaji sana na fungu letu la kumi au na vitu tulivyo navyo. Ana uhitaji, bali anaipima mioyo yetu. Anatupima kweli mioyo yetu imejawa na shukrani na heshima mbele zake, au tunagundua kwamba vyote tulivyo navyo ni mali yake. Maana ukitolea Mungu sadaka kwa uaminifu, lazima huku nyuma ulishajikagua na kujiuliza, hivi nilivyo navyo na kubarikiwa navyo ni mali yangu au ni mali ya Bwana? Hapo ukapata jibu na kurudi kwa Bwana na kusema hakika Yesu, hii ni mali yako, sasa narudi kwako na kutolea sehemu ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, Mungu atubariki kupitia hili neno, na tunapoenda kuitoa hii sadaka, hebu tujikague mioyo yetu. Jikague kwanza kabla hujainua mkono wako au mguu wako kuja kumtolea Bwana. Na kama kuna mahali ambapo kweli tulifika mahali na kumnyima Mungu na kumuibia, mwambie Yesu kimya kimya, Mungu ni rehemu tu, Mungu nisamehe tu. Sasa narudi tena kwako kwa mara nyingine, Kristo nisaidie ili nisimame katika uaminifu wako wote kwa ajili ya kukutumikia katika njia ya sadaka ya fungu la kumi.